Decide that I will go and purchase from a farmer mwenye anajulikana na a farmer mwenye at least ataniuzia kitu yenye ni legit na kitu yenye nitakuja kujisaidia. Nikaenda Mowlem. Kwenda Mowlem, huko ndiko nilienda nikatafuta mbuzi, nikauziwa mbuzi moja. Actually nime nickname Menu.
Yeah, okay.
Nili nickname Menu.
Kwa nini meno?
Kwa nini Menu? Kwa sababu I wanted it and pray to God inipatie watoto wengi kama venye menu inakuanga imeandikwa.
Ehe. Ah, menu.
Menu. Unaona venye menu inakuwa imeandikwa vitu mingi, and pray to God hii mbuzi isinipeleke tena kwa kesi.
I get. It will come to pass, yes.
Inipatie watoto wengi. Actually imenipatia kama watoto watano so far.
Oh, na umekaa naye for how long?
Nimekaa nayo for 2 years.
Ah, okay. So what you are saying is that before uende kwa venture fulani, make sure you do your research.
Yeah. Research, yeah.
Kama unataka kuweka mbuzi, do your research very well, eh?
Yeah.
Because after all, pesa zako ndio utainvest hapo.
Yeah.
Do your research very well. Ukienda kwa field kwenda kununua pia kuna wakora, so that you know what you are getting.
Yeah. Yeah, it's true.
Hata kwa ng'ombe nimeona that unadanganywa, unanunua ng'ombe, unaambiwa ng'ombe inatoa like maybe 30 liters per day, ukienda unapata inatoa tu 15 ama 10.
Ni ukweli. Yeah. 250, yeah, ni ukweli.
So it's good you do your own research, then you go.
Yeah.
Na wenye wanauza, it is very important that you be honest.
Yeah.
Yes, tunajua kuna ukora, but in farming at least you know the journey of farming.
Ni ukweli. Ni ukweli, yeah.
You need to put a lot of your money, capital and all that. Just be honest.
Ni ukweli.
So unaweza tuambia right now as we are speaking, uko na kuku wangapi?
Yeah. Niko na kuku 70.
Ehe. Na hizi kuku 70 ziko in a space of 10 by 12.
Niko na kuku 70. By 12, yeah.
That should inspire you. Maybe uko na space kubwa na kila siku ukiamka ni kwenda tu hapo market, hakuna kitu unafanya ama unaenda kutafuta job. It is inspirational. You are in Nairobi, you are able to do that. Uko na kuku 70, uko na mbuzi 12.
12, yeah.
Na mayai unaokota ngapi per day?
Mayai inalingananga kwa sababu kukiwa na weather kama ya cold weather, kuku saa zingine zinakataanga kutaga, lakini kukiwa na weather yenye iko mzuri sana utaokota hata tray ama hata tray mbili kwa siku,
Na hizi unauza kila siku?
na mi nauza.
Ehe. So averagely per month unapata income ya pesa ngapi?
So
Si lazima utuambie exact. Unaweza tu tuambia per month unapata ile pesa yenye inakufanya hawezi amka kwenda kutafuta job. Uko na job yako hapa.
So far mi penye nimefika na hii venture yangu, seme nikaa range kutoka 15,000 to 30,000.
Wow. Na we ni kijana at 23 years. What can you tell a fellow youth mwenye ako Nairobi? Mmesikia space yenye ako nayo. Ako na space kidogo sana, but ako na 70 chicken 70, ako na 12 goats.
Chickens, yeah.
Unaweza ambia aje kijana mwenye maybe amekaa tu hapo anashindwa, sasa mimi job nitatoa wapi, na ako na space na anaweza taka kufanya farming? What can you tell them?
Okay. Ile kitu yenye mi naweza ambia youth mwenye ako pale hivyo mtaani ni ati
Na youth ni between 18 to 35.
5, by the
Ehe. So we uko on the lower bracket ya youth, eh? Because you're very young. Ehe.
mi niko 23. Sa mi ile kitu naweza ambia msee yote, hata sio youth, acha tu sieke tu youth, tuweke tu msee yote.
Yeah, true.
Naweza kumwambia just you to use what you have. As in, kwanza udecide, as in ukae chini ufikirie, si ati ni kwanza ati ni lazima uende uandikwe, ati ndio jiite ka mkutano wewe mwenyewe.
Jiite ka mkutano. Ehe.
Ukishajiita ka mkutano ujiambiaje, mi nataka kando na kwenda kuandikwa, naweza fanya biashara hii na inisaidie kuenda hii next level. As in, nimeona vijana wengi, unakuta mtu anaanzanga labda vision yake inaweza kuwa ni kama vision yangu, lakini sasa unaona hana hizo pesa kwa saa hizi, hana hiyo vision, hana hizo maybe hana hiyo 100K ama 50,000. Atafanya nini? Ataenda kwanza aanzishe biashara ingine yenye itamsaidia kuruka kwa ile vision yake. Sijui kama tunaelewana.
Yeah, nakuelewa.
As in, maybe anaweza anza kwanza na kuuza switi. Anaweza kwanza tu kuuza tu kwa kwanza tu hoka, akusanye tu pesa pole pole. Hata nini kujengwa, hata Roma haikujengwa na siku moja. Lazima utake time, lazima ujue hii vision yangu. Yes, uko na ka goal, uko na ka goal kenye unataka kuachieve. Nitatumia route gani ndio niweze kufikia ile goal?
In short, you are saying you have a bigger vision.
Yeah.
For example, unataka kuweka supermarket one day.
Yeah.
Lakini right now, you're not able to weka hiyo supermarket.
Supermarket.
You can afford to start with a grocery store.
Yeah.
Hapo kwenu kibanda.
Hapo kwenu kwanza.
Amka, anza na hiyo kibanda, ukijua wewe vision yako ni kuweka supermarket.
Banda. Ni yako ni kuweka super. Juu kuna kitu nilikamingi kunote. Nakwambia, na ndio nikakwambia Mi venye nilinoticingi, unasikia venye nililetewa 50,000. Kuna mtu mwingine anaweza come na kutrick na another way. Akwambia achana na hii kazi, nitakupatia na 100,000. Unaona? Lakini hii kitu so kumaanisha kama hiyo kitu haikuwa ndani yako, utaachana na hiyo kitu, uende ukakimbilizane na ile 100,000 amekwambia.
True.
Lakini kama hii kitu iko ndani yako, utatafuta all means possible mpaka uachieve hiyo goal na uachieve hiyo vision.
Wow. Wow. That is so great. Eh? So be willing to start small, start from scratch, but keep your goal or your vision.
Small, yeah. Yeah. Goal, yeah, think,
Think big, yeah? Right now in our country, food security is a big agenda. It's a big agenda because hakuna chakula.
yeah.
You might be seeing the food that we are seeing, but kuna familia maybe ndo iweze kusukuma a day, they only eat once. What does that mean? Food is not accessible to that family. And it's not just one family, there are many, many families. And when I say this, you can relate. But for you, you've been able to come in and close the gap in your own little way. I like the late Professor Wangari Maathai. Alikuwa anasema, do your little thing. In your own small way, you've been able to come and close your gap, the gap with the little thing that you are doing. It's little, it's a drop in the ocean of our country Kenya. But in the process, every day, kuna mtu anakuja ananunua mayai, so ana fill hiyo gap ya, anaweza kukula. Kuna mtu anakuja ananunua kuku, so ana fill hiyo gap ya kuweza accessible, anaweza kukula nyama. Kuna mtu anakuja ananunua maziwa kutoka kwa mbuzi yako. So for you, can you just explain how you've been able to fill that gap ya food security as a young person in this country?
Okay, venye nimeweza kufill hiyo gap ni kwa sababu nilikuwa na lengo la kuprovide quality products to most of the people. Kwa sababu kama kuna kitu saa zingine inakuanga ina affect pia na inatuletea magonjwa na inatuma watu wakose azini kukosa lishe bora ni kwa sababu hawezi kuaccess vitu in a quality way. Unaona? As in quality products.
Yes.
That is the, hata pale hivyo chini kwa nini yangu, kwa WM Farm Ventures pale chini nakuanga nimeandika quality products is our priority. Kwa sababu the reason nakuanga nimeandika hivyo kwa sababu niko na as in, mbona uweke mkulima mwenzako maji kwa maziwa? Mbona China wakuje huku Kenya kututengenezea mayai za plastic? Kando na hivyo, mbona tupatiwe kuku zimedungwa mashindano? Si uprovide tu kitu as in, kaa saa mimi nilikuwa nataka as in hizi chakula ninawapatia ni safe, ni safe for human consumption.
Ni safe for human consumption.
Kando na hivyo ni vitu zenye hazitakuletea magonjwa, hazina madhara yoyote. Sijui kama unanipata.
Na kupata.
Unaona, na ni vitu organic.
Yeah.
Yeah.
Wow.
That's why even hata ukiangalia hapa, here we are. Hizi manure ni manure ya kuku, of which is organic. Unaona? Of which si ati ni fertilizer ama nini.
Yeah, this is organic.
Na pia hii manure mimi mwenyewe niutumia kutengeneza chakula ya kuku. Unaona kama hii already hivi venye imenyeshewa.
Yeah.
Unaona kama hii nikikuonesha hapa. Si unaona iko na wadudu pa.
Ah. Eh.
Hizi maggots, I usually take them back to the chickens. Chickens zinakula na chickens zinanona.
Ah, okay. Wow.
Instead ya kununua ochonga na pia ati unaenda kununulia ati ochonga ni tufish twingine tudogo.
Ochonga. Eh. Ah, okay.
Unaona? Instead ya kwenda kununua uto, unaenda unachukua hizi maggots. Unaona hizi maggots zenye zinatoka toka hapa kwa hizi? Actually ninaekanga kwa drum hii mafi saa zile instead kama hii ni mtu ni mkulima anataka.
Ah, okay.
Sasa saa zile simuwekei, ninachukuanga naeka kwa drum inatoa maggots.
Aha.
Naeka maji kidogo hivi inatoa maggots.
Ah, okay. Alafu hizo maggots unarudisha kwa kuku, kuku inakula.
Narudishia kuku. Inakula. So unakuwa umesave cost ya chakula.
So when someone is umesave cost ya chakula, umeuza by product, organic fertilizer, this one, not even fertilizer, organic manure, umeuza.
Products, yeah. Yeah. Yeah.
Haya, umepatia consumer quality and safe chicken.
Suma, kitu safe. Yeah. Yeah.
So wakati anakula ni kitu organic.
Yeah. Ni kitu safe na ni kitu yenye ataenda kuenjoy.
Yeah. Na haitamdhuru.
Na haitam.
And then you see this organic manure, it's very safe for our environment.
Okay. Okay.
And especially now wakati tuko na climate change, because hii ikienda kwa shamba, it makes your soil very fertile in a good way, in a positive way, in a sustainable way.
Yeah. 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 Fertile. Ni kweli. Yeah.
Meaning hata ile chakula inaekwa hapo ama ile the crop that is growing there, number one, it's safe for consumption.
Yeah.
Number two, inaacha a sustainable way ya kumaintain the soil.
Yeah. Ni kweli.
Kwa sababu we are living in very interesting times whereby even our own food is not safe.
It's true.
Unaambiwa maybe ukule matunda, ukonde, unakula tu dawa.
Tunda.
Ama ukule matunda ukuwe na afya mzuri, Badala ya kuwa na afya mzuri unakuwa na afya mbaya.
It's true.
So this is very safe, sustainable for our soil. You are equally playing a part in climate change. Why? Because our soils zime deplete kabisa. Wakati unatumia kitu kama hii inasaidia mchanga vizuri, pia inaweka maji. Unaona wakati tuna experience drought, organic manure inasaidia ku ensure maji inashikilia kwa soil, eh?
Inashikilia, ni kweli.
So ukipanda kuna long term crop ina enjoy hiyo maji for a long time.
Yeah. Inaenjoy hiyo maji kabisa.
Yeah.
Na sasa pia kitu ingine, unaona hii organic manure. Hii organic manure nimeichanganisha yote pamoja, ya kuku na ya mbuzi.
Okay.
Na hii venye tu zina excrete tu hivyo, ndivyo tu ninakujanga naeka tu hapa kwa gunia, customer anakuja ananunua.
Yeah. Ehe. Yeah.
Actually gunia moja ninauzanga 200 shillings.
Ah, okay.
Hata cost yenye as in, kama wewe utajikujia tu wewe mwenyewe, hapo hakutakuwa tena hakuna transport cost.
Yeah. Hakuna transport cost.
Na ujikujie kitu poa, uende ulime nayo.
So in short, kwa shamba yako ama kwa plot yako, there is nothing that goes to waste.
Ni kweli.
Hakuna kitu inaenda to waste. Kila kitu mpaka byproduct,
Kila kitu ni ya kuuza.
tunairudisha, which is equally recycling. Hatuchafui environment yetu.
Mazingira.
So you are participating in environmental care and even in farming.
Yeah.
Yeah.
Thank you.